Mambo vipi mtazamaji wa Talent Shop Bongo, naamini uko poa, na kama ndo kwanza kabisa unajiunga na mimi, Insta Caption ndio jina la show la Manjimbwi on your mic international presenter. Fundi, yes, wanangu, kipindi napita pita zangu leo kwenye viji viji vya kahawa sinkakutana na story. Ase, no man. Story fulani hivi nasema kwamba Diamond na Zuchu wanaoana mwezi ujao, ni ndoa ndoa fulani hivi wanangu. Mimi nikaona hapana, mbona simple hivi washikaji zangu. Nikaona sasa nisiwe mbishi, ngoja nipite pite kwenye mitandao ya kijamii ili kukusanya ukweli. Nikapita pita kwenye peji za wambea nini, nikashangaa shangaa mule, nikakutana na mastori mbalimbali yes. Lakini pia nikajikuta nimetokeza moja kwa moja kwenye akaunti ya Hadija Omar Kopa, mama wa mipasho, mama Zuchu. Nikakutana na bonge ya caption ya washikaji zangu pale kaiachia. Caption yenyewe inasema kama ifuatavyo, na nitatumia sauti yake kuinukuu ili tuelewane. Naanza hivi.
Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa. Hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akakusimamie. Najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndo mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amin.
Zuchu mwenyewe ameonekana kugusia swala hilo katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha na maneno ambayo bado yanaendelea kuwaacha watu wakijiuliza ni jambo gani linaenda kufanyika siku ya Valentine tarehe 14 Februari. Kwani wambea nao wanasemaje? Hebu tuwasikie wambea kidogo, machawa hawa hapa.
Diamond hawezi kuoa kimya kimya hivyo unavyofikiria bro. Ni msanii mkubwa, ana pesa chafu. Sijui unanielewa ninachomaanisha.
Yaani mimi nasemaje, miongoni mwa watu ambao watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana ni Aristote. Yes, la majimbo ya Zuchu, yeah.